Unazungumzia kombe la shirikisho, kila kombe lina hadhi yake. Ugumu wa CAF Champions League, maana yake unapozungumzia mashindano makubwa kwenye bara la Afrika, Afrika kwenye upande wa vilabu, mashindano makubwa ya kwanza ni Champions League ya Afrika. Yameanzishwa mashindano mengine ambayo yanaitwa African Football League, ni ya pili sasa hivi, alafu linakuja kombe la shirikisho, mashindano ya tatu kwa ubora barani Afrika. Yaani kwanza hili lieleweke, watu walikae sawa sawa. Namba moja katika ngazi za vilabu inaanza CAF Champions League ambayo Yanga ndo ametoka kushinda goli 6-0. Yanayofuatia ni African Football League, itaenda kuchezwa South Africa soon tu, kesho kutwa tunaenda kucheza na wao watakuwemo. Lakini mashindano yanayofuatia ni shirikisho barani Afrika ambao wao ndo wapo. Kwa hiyo tunapotaka kuzizungumzia hizi mechi, unazungumza kwa ukubwa wa mashindano kwanza, kwa ukubwa wa mashindano. Kwa ukubwa wa mashindano, Yanga ametoka kucheza mchezo mkubwa kwenye mashindano makubwa na wameshinda mechi kwa goli 6-0. Well done, mwalimu amefanya vizuri kikosi chake alichokuwa ameingia nacho, namna ambavyo amepangilia kikosi kutoka kwa Mudathir Yahya, basi ukienda kwa Jonas Gerard Mkude Nungunungu, sogea katikati pale alivyocheza Pacome Zouzoua, utagundua namna gani mwalimu wetu ana game plan nyingi nzuri tofauti tofauti. Sio kitu rahisi kwamba mmemwona wakati anaanza msimu kulikuwa na Duke Abuya kwenye kikosi moja kwa moja, lakini kwenye hicho kikosi chake ambacho alikuwa anaanza nacho kulikuwa na Khalid Aucho kama roho ya timu. Lakini juzi tunacheza mchezo wa CAF Champions League big match, Khalid Aucho yuko nje na watu wala hawakukumbuka kwamba Khalid Aucho hajacheza. Sio rahisi hivyo ambavyo unaona Dennis Nkane Wonder Kid anaingia kutokea benchi anaenda kucheza fullback ya kulia katika mchezo mkubwa na katika performance kubwa. Kwa hiyo Yanga inaenda kufanya mambo makubwa kwenye Champions League ya Afrika msimu huu. Tutegemee mambo mengi mazuri kwa sababu Yanga hakuna kitu ambacho unaweza ukakitabiri. Kama Dennis Nkane anaweza akaingia sabu kwenye CAF Champions League akacheza full back right na akacheza vizuri, usitegemee kwamba unajua Yanga atacheza yao kwasi yule yule, usitegemee Yanga atakuwa anacheza Khalid Aucho yule yule, usitegemee Yanga kwamba Duke Abuya na Mudathir labda atakuwa anacheza muda kila siku. Kuna siku utakuta umepangiwa Duke na usijue nini kinaenda kutokea. Kwa hiyo kama umeona Clement Mzize kaanza, Baleke kwa hiyo jukwani, Prince Mpumelelo Dube yuko bench. Yaani mwalimu anachanganya ladha. Stephane Aziz Ki Magician MVP wa msimu, MVP wa msimu, lakini ameanzia mkeka na bado timu iliweza kupata matokeo first half na second half akaja kuingia matokeo yakaongezeka. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni mchezo mzuri na Yanga walifanya vizuri.
Kwa namna ambavyo Simba ameenda hatua ya makundi, ni kusema kwamba walipata mpinzani mgumu sana Al Ahli Tripoli kwa mchezo wa jana.
Hawakuwa na mpinzani mgumu.
Wewe uliangalia ile mechi goli
Nisikilize, mimi jana nilikuwa Benjamin Mkapa. Simba hawakuwa na mpinzani mgumu, ila walikuwa na mpinzani wa level yao. Walikuwa na mpinzani wa level yao. Yaani yule ile ile timu ichukue ile ikaicheze na Yanga, itakula sita, atasema sio, yaani yule yule.
Al Ahly ile ya Tripoli
Yaani Tripoli ni mpinzani mgumu wapi? Kuanzia lini Afrika hii?
kulinganisha na CBA goli
Kaka, tunapozungumzia mpira wa Afrika tunazungumzia kwenye vilabu ubora wao. Tripoli, Al Ahli Tripoli. Hivi mashindano hata ligi kwao hawajacheza, wana miaka karibuni 6 hapa. Ligi haichezwi. Huyo mpinzani mgumu anakuaje kwaje mgumu? Wanapopigana watu wawili, tizama level zao watu wanaopigana. Level zikifanana utapata mechi nzuri. Utaiona mechi nzuri kwa sababu ya level wanafanana. Wewe usimeangalia mechi ya Mamelodi na Yanga, ukupata mechi nzuri. Sisi tulikuwa tunapishana, tunaumizana kwa sababu ya level ya Yanga na Mamelodi, wako level ile. Kolo akicheza na Al Ahli Tripoli utaona mpishano huo. Huyo Kolo ukimchukua ukamchezesha na EF utaona mpishano huo. Yaani wewe utaona tu mechi nzuri kwa sababu amekutana watu ambao wanafanana. Hata kwenye ngumi ukamchukua Kalimandonga utampiganisha na walevo yake Kalimandonga, utaona mechi. Lakini ukimchukua Kalimandonga akapigana na Antonio Joshua, yaani wewe utaona kuna shida sehemu, yaani utaona huyu kazidiwa. Mechi ya jana sio kwamba walikutana na mpinzani mgumu Makolo, hawakutana na mpinzani mgumu, wamekutana na mpinzani wa level zao. Mechi ilikuwa hivi. Wewe unajua wale Tripoli wamepata nafasi ngapi za kuscore? Kwa ujinga wao, kwa level yao ndogo, ndio maana walikuwa wanakosa. Kwenye ukicheza na timu kubwa, yaani ukifanya kosa moja unaadhibiwa. Ukifanya kosa kama zile eti Mabulu dakika 3 wanakosa magoli mawili, dakika 3 wanakosa magoli mawili. Ni level zao, yaani wale wamekutana wadogo, wamekutana kutana mashati, watoto wa chekechea, unawaacha wachekechea waendelee kukutana mashati.
Mimi sijapewa hela, huu mzigo ukija mimi nakugea mwanangu.
Ilikuwa ni mechi moja ya ovyo sana kuishuhudia
Mimi hela sijapewa.
ulimuona Ateba, lakini
barani Afrika.
Level ya Ateba ukabwa na vile vibeki, vile vibeki ni sawa, lakini yule Ateba akija hapa Singida tu level yake tayari ishakuwa kwa Singida, wachezaji wa Singida level kubwa.
Teba Kibu Denis aliingia kambani.
Singida Big Star nini wanajiita Black Star.
Black Star.
Hawa Black Star. Kaka wewe unataka kushuhudia hayo mambo? Si umeona Azam kacheza na APR level yake. Si mmeona mechi ilikuwa ngumu. Hivi kweli unaweza ukacheza na APR mechi ikawa ngumu? Yaani APR cheza na Yanga mechi iwe ngumu. Ngumu kabisa. Ya kutufanya sisi tusishinde goli 6 si 7. APR au wao Tripoli, yani sisi Yanga tusiwafunge nani? Mavala nyinyi mnaongea vitu gani kwenye mpira? Hebu fuatilieni.
Simba ameongeza Mpanzu pia na tumeona jana uwanjani.
Wataendelea kuongeza wachezaji wao. Unaiomba? Mpe mic, mpe mic anaiomba.
Naomba mic.
Mpe mic.
Ibane, nimesikiza Godi anavyoongea. Lakini katika vitu ambavyo Godi anaongea blunders, leo ndio nimemsikia anaongea blunders. Anasema tumekutana na timu ambayo level yetu.
Level yenu.
Level.
Anashindwa kujua kwamba wale wanapaswa kuheshimu. Msimu mwaka juzi wale wamecheza nusu finali ya kombe la shirikisho.
Sasa mimi nimecheza finali.
Wametolewa na Orlando.
Mimi nimecheza finali.
Sawa? Yaani sina maana kwamba namdharau Yanga wala sina maana
Ngoja kwanza. Hapo hapo mimi nimecheza finali.
Yes,
kwamba namdharau.
Sasa umeona kama wewe
alicheza finali.
Ni sahihi.
ile level yako.
Nisikilize basi. Mimi ninazungumzia kwamba nazungumzia level ya ile timu. Kwanza aina ya wachezaji wao. Sawa, aina ya wachezaji wao. Ni timu ambayo unaona kabisa, kwa sababu leo ukija kwetu hapa Tanzania hakuna timu ambayo inaweza kumnunua mchezaji bilioni 4.
Kaka, mimi nampa elimu huyu leo mpaka ashibe.
Si unanielewa eh? Lakini wao wameenda kufanya thubutu wa kumchukua mchezaji wa bilioni 4.
Mimi nampa elimu mpaka ashibe.
Sasa aje aniambie ndani ya vilabu vyetu kuna mchezaji ambaye ana thamani hiyo?
Ndio muulize sasa
Asante, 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 asante. Huyu katika vitu ambavyo anatakiwa apate elimu, apate elimu ya soka. Kuna uwekezaji na kuna pitch dakika 90. Unaweza ukatumia fedha nyingi kusajili, ila pale kwenye pitch una maajabu. Manchester United mpaka sasa hivi kwenye vilabu misimu mitatu mfululizo Uingereza, katika mtu anayetumia fedha nyingi kusajili, Manchester United ni nafasi ya kwanza ama ya pili. Lakini ukienda kwenye pichi pale, level yake ndo kiande wa kwanza kwenye ile ligi.
Ndio kiande wa kwanza.
Subiri kwanza, huko Ulaya inawezekana usielewe sana. Tanzania kama kuna timu inasajili kwa pesa nyingi ni Azam Football Club. Azam wanasajili kwa fedha nyingi sana. Yaani hapa wana mchezaji analipwa milioni 60, anasomeshewa mtoto ada tu mtoto wake kulipa milioni 30. Anasoma hapo goalkeeper wa Azam.
Mavala na Wilson.
Nisikilize, nakupa level kwenye pichi.
Sawa.
Kwenye pichi uwekezaji wenu na Azam ni tofauti, lakini mna uwezo wa kuwawini Azam.
Ngoja basi Godi. Ngoja. Sawa. Ngoja Godi. Godi. Godi, ngoja nikwambie. Mimi napaswa kumheshimu mpinzani ambaye amecheza na Yanga. Sawa eh? Yaani kifootball napaswa kumheshimu mpinzani aliyecheza na Yanga.
Sababu Champions League hakuzidi wewe.
Lakini tu lazima uangalie kati ya mbingu na ardhi, kwa maana ya kwamba leo Yanga anakwenda kukutana na timu ya namna gani?
Nakuelewa. Sasa
Yanga anakwenda kukutana na timu ambayo ndio first time inacheza mashindano ya klabu bingwa, sio?
lakini ndio inacheza
Sio, unanielewa eh? Sasa anakwenda kukutana na watu ambao wachezaji ambao wako machuadi, wachezaji ambao wameshacheza mashindano hayo kwa muda mrefu. Ukiangalia kina Jonas, ukiangalia kina Clatous, sio? Ni wachezaji ambao wameshakuwa machuadi. Kwa hiyo wanakwenda kuamua mechi kwa sababu tayari kwanza ni wachezaji machuadi. Si umenielewa?
Yanga kubwa
Kwa hiyo Yanga kwenda kucheza na ile timu ni timu ambayo ukiichukua ukiifanisha na Yanga ni sawa na mbingu na ardhi. Kwa hiyo Yanga kwenda kustahili kumfunga goli 6, nisikilize basi, ni kwenda kumfunga goli 6 ili stahili, wala sikuona kitu cha ajabu
Kwa hiyo alipata mdhaifu.
kama tulivyostahili kuwafunga 5.
kutokana na kwamba aina ya timu aliyokwenda kufanya nini kucheza nayo. Tunazungumzia mashindano ya kimataifa.
Kama tulivyostahili kuwafunga nyie 5, level kubwa.
Mimi nazungumzia mashindano ya kimataifa. Tukirudi Simba anacheza na Ahli Tripoli, si ndio bwana? Watu wanashindwa kuelewa. Tumeenda kucheza na Tripoli, sio? Tunatoa nao draw. Watu wakabeza kwamba Simba anamaliza mechi hana shot on target wala off target. Lakini tuliendea mechi ile kwa mipango ambayo mwalimu alikuwa mfani ameiona, amewasoma wale jamaa.
Sasa wewe Tripoli unamkumbuka Tripoli kama alifungwa na biashara?
Ndio maana nisikilize Mavala, nisikilize basi. Nisikilize Mavala.
Unakumbuka kama alifungwa na biashara?
Mavala nisikilize. Mavala, kuna kitu
Biashara Nkane lakini.
Nakusikia.
ambacho tunajifunza katika mpira.
Ya Dennis Nkane.
Mimi najifunza vingi sana. Rudi kaiangalie mechi Yanga anacheza na CR Belouizdad. Yanga kuto kuheshimu wapinzani alivyoenda kufunguka ugenini. Alichezea chuma ngapi? Imepigwa, kaangalia goli la kwanza, inapita kwa Dickson Job, inapigwa pasi tatu tu. Dickson Job anafanya tackling, inapigwa cross, wote wanafunga goli.
Mbabe nani sasa kati ya Belouizdad na Yanga?
Mwisho wa siku Yanga akachezea chuma tatu ugenini. Sijui umenielewa eh?
Alafu akaja nyumbani.
Sijui umenielewa?
Alafu akaja nyumbani.
Sasa namna iangalie.
Malizia story.
Sasa umekuja nyumbani umeshinda, umekuja nyumbani umeshinda goli 4.
Akaja nyumbani. Ngapi? Kaja ngapi? Nani mbabe kati ya Yanga na Belouizdad?
Sasa angalia leo. Mimi naizungumzia Simba anaenda kucheza mechi ugenini. Simba anakwenda kulinda. Kitu cha kwanza Waswahili wanasema, wataalamu wanasema kama hatuwezi kufunga basi na sisi tusiruhusu kwa nini?
Kuna level kaka, kuna level ya kujilinda.
Tusifungwe. Sasa tumekwenda kucheza mwisho wa siku iweje?
Unajilinda na nani?
Tumpe nafasi goli sasa.
Sikiliza Mavala, angalia Mavala.
Kuna level.
Sawa, tulia basi.
Mwisho wa siku, ngoja basi basi. Mavala ni hivi, mimi nimekwenda kufanya nini?
Sema maana amalizi.
Kutoa suluhu. Mwisho wa siku Simba anarudi hana shot on target wala off target. Lakini angalia anarudi nyumbani anachoenda kukipata. Nani ambaye amewini? Tunakwenda kuwini, aliyepata on target, off target kwake hajapata goli.
Sasa twende.
Mimi narudi nyumbani kuiendea mechi nimewini.
Unajilinda na nani?
Mwisho wa siku nimefanya nini? Nimeshinda.
Kwani wewe away kama ukicheza na timu ndogo huwezi kupata matokeo
Uwezo kaniambia Tripoli timu ndogo brother. Kila aliyefika pale simdharau.
ndogo? Sasa yule ana level gani yule? Yule kafika wapi? Yuko shirikisho kombe dogo.
Kwa hiyo na sisi tumdharau na nini CB uliyecheza naye kwa sababu klabu bingwa.
Yule CB ni mkubwa kuliko wewe, yule cha Champions League.
Kwani ngoja nikuulize.
Awe yule mtu cha Champions League.
Ngoja. Kwani wote ngoja basi. Wote wanaocheza klabu bingwa ni ngoja.
Wakubwa wenye uwezo mkubwa.
Cha msingi sisi tuna qualify.
Nyie si mnacheza huku.
Lakini nataka nikwambie Mavala. Nataka nikwambie.
Biashara, biashara.
Godi anasema kwamba anayecheza kuna mashindano mawili tofauti. Nakubaliana na hilo. Kama ni mashindano mawili tofauti, kwa nini leo CAF?
Afrika uendi ila Ulaya unakwenda, mtu akitoka 16 nenda unaenda UEFA.
Sawa. Pointi za shirikisho. Yaani aliyevuna kwenye pointi za shirikisho na aliyevuna pointi za kwenye klabu bingwa msimu ulioisha, kwa nini zinachanganywa pamoja? Kwa nini wasitenganishe kwenye category? Kwamba hizi ni pointi zako za shirikisho,
Na ndio maana hata
Sasa si chama cha soka ndio hicho hicho.
Simba wewe hakiwezi.
kuna nyingi na ndogo.
Kwa hiyo tunarudi tunasema mashindano haya ni ya mtu huyu, ni ya mtu mmoja.
Sasa haya, wewe ukiingia robo ya shirikisho unapata pointi
Simba alivuna pointi
Ongea
ngapi?
kwenye klabu bingwa.
basi na wenzako ongee.
Ukiingia robo ya shirikisho unapata pointi ngapi?
Ngoja basi. Simba alivuna pointi kwenye shirikisho, kwenye klabu bingwa. Na amevuna pointi ile kwenye nini? Kwenye shirikisho. Yote anajumuisha na kwenda kwa kwenye nini?
Lakini za shirikisho ndogo.
Ushamaliza?
Kama ni ndogo, kwa hiyo wewe ulipocheza ulikuwa unapata pointi ndogo shirikisho.
Wewe hujui. Yaani ili
Sasa.
Si wenyewe tushapata hizo misimu miwili pointi 3.
ukiingia robo Champions League unapata 3.
Sawa.
Ukiingia robo shirikisho unapata 2.
Kwa hiyo pointi nyingi ulipatia wapi?
Mimi nyingi ndio nazipata kwenye Champions League.
Msimu uliokwisha ule ulizipointi.
Champions League robo finali last season. Ndio alama nyingi nimezoa. Yaani hizi za shirikisho unaweza ukacheza hadi finali ukakuta umepata alama 3.
Kwani wewe ngoja.
Yaani mpaka unafika finali unapata alama 3.
Sawa. Huu ni msimu wa pili unaingia kwenye robo, unaingia kwenye hatua ya makundi kwenye klabu bingwa, sio?
Ndio.
Msimu wa kwanza ulifikia hatua gani mashindano? Ulifikia finali mashindano gani?
Wale wanajumlisha miaka 5.
Subiri basi, ngoja sawa.
Sasa ndo nakupa elimu.
Mimi najua miaka mitano.
Miaka mingapi?
Najua miaka mitano.
Sasa 5 Yanga sasa hivi ana miwili ya Champions League, ana mitatu ana
Sawa.
Mmoja wa shirikisho.
mitatu, moja ya shirikisho, miwili ya minne ya Champions League.
Kwa hiyo hapo pointi nyingi ulizivuna wapi?
Champions League.
Champions League. Kwa hiyo shirikisho ulivuna pointi ngapi?
Shirikisho 3 tu shehe mpaka finali.
Shirikisho kufika finali. Kaka hujui, kama hujui tukupe vitu.
Nakupa tena.
Alikuwa anataka kuibadilisha Yanga kutoka katika mfumo wa kawaida kuipeleka kwenye mfumo wa kampuni.
Sasa kampuni, kwani kinachotafuta sasa hivi ni nini?
Tulia basi kwanza, ngoja basi. Salamu alaykum.
Kinachotafuta sasa hivi ni nini?
Mimi nazungumzia historia. Huyu anataka kufanyaje?
Yanga kuwa kampuni.
Kubishana. Ngoja basi.
Sasa hivi tunatafuta nini?
Ngoja basi. Ngoja basi. Hiyo unazungumzia katibu wa Yanga akiwa Fidel Castro George nani? Mpondela. Na kikao cha mwisho Yanga kukataa huo huo mpango kilifanyika pale BMT pembezoni ya uwanja wa Uhuru. Ali ana hoja.
Hana hoja. Hana hoja.
Tulia basi kwanza.
Hana hoja. Hana hoja. Tena naomba nikanushe hapa asiondoke. Shekhe, anapozungumzia Yanga kuwa kampuni na hata hao madunduko wanapotaka kuwa kampuni, ndio uwekezaji wenyewe. Sio tunaelewana? Ndio uwekezaji wenyewe. Ndio mnahama kule Yanga kwenye uendesha kawaida na Simba kuendesha kawaida. Mwaka elfu anayozungumza huyu Reginald Mengi alishataka kufanya uwekezaji huo, Yanga kuwa kampuni, ikashindikana ya kwanza, ikashindikana ya pili, mpaka unaiona hii ya GSM. Hapa tunapozungumza wanasema sisi tunawaiga wao. Mtajie namba ya kampuni ya Simba.
Sasa hapa hapa twende.
Hapa hapa tulipo.
Ngoja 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 basi.
Mimi Yanga sasa hivi si namba ya kampuni tunayo.
Watu wenye akili timamu hapa hapa Godi anasema.
Wewe namba ya kampuni yako ya Simba ipo.
Godi anasema hapa hapa. Godi anasema hapa hapa. Tulianza tukashindwa. Tulianza tukashindwa. Je, unaposema tulianza ukashindwa, unaweza kukaa kwa watu kusema nilianzisha? Tulia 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 Godi.
Sasa tumeanza tumekwama, tumeanza ya pili tumekwama, mpaka sasa hivi tumefanikiwa. Si ndio mchakato ulipoanzia huko?
Je, tulia basi. Tulia basi.
Ndio maana wakaenda Simba.
Unaweza tulia basi.
Simba kawili. Haya, nitajie namba ya kampuni ya Simba.
Simba mmewezaje wezaje?
Twende hapa. Mikoi, baki hapa hapa, ndio maana nimetoa simu. Njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. Najua lazima akimbie. Unajua kwa nini anakimbia? Hawezi kulipa ada yake ya wanachama ya Simba kupitia namba ya kampuni ya Simba.
Hawana.
Hana. Kama anayo mimi naweka milioni sasa hivi achukue huyu.
We Kisugu we.
Sio huyu.
Milioni nyingi.
Unataka niweke bei gani?
Eh?
Unataka niweke bei gani?
5,000 nayo.
Sasa hivi tuingie kwenye mitandao ya simu, nimwambie aweke namba ya kampuni ya Simba alipe ada yake ya wanachama kama anaweza. Hata huyu anayesema huyu kamkumbe kamkumbe aseme Simba wameshaanzisha hayo mambo, wamefanikiwa, wamefika lini kwenye uwekezaji wao?
Usiweke. Hem, tutoke huku kwa
Hatuwezi kutoka kaka. Tunatokaje? Tuko kwenye kampuni. Tumjue nani nani wa kwanza kaanza.
Kwenye uwekezaji.
Tayari kaisha kukimbia, atakujibia vipi hayupo?
Yuko chawa wake, huyu ndio atafikisha ujumbe kwa Kisugu.
Asa.
Aende akabonyeze nyota 150 nyota 01 reli kwenye mtandao wake wa Tigo. Na akiingia kwenye menyu ya mtandao wote aingie. Aende akalipe bili. Ukishatoka kwenye kulipa bili, nenda kwenye namba ya kampuni. Waambie hivi, dunduka yoyote sasa hivi anasikiliza. Aingize namba ya kampuni ya Simba kama anaitambua.
Mpeleke kwa mechi ya jana.
Namba ya kampuni ya Yanga ni 888844. Ingiza, ukilipa hela inakuja na kutajia kabisa unafanya malipo kwenda kwenye klabu ya Yanga Sports Club.
Ongeza sauti.
Oya, msichukulie poa Yanga. Hawa wanaongea vitu ambavyo hawavitambui.
Kwenye
Mfumo wa mabadiliko ulianzishwa na klabu ya Yanga na ndio unaenda kukamilika, na Yanga ndio ambao wameshakamilisha mpaka kwenye kampuni. Sisi hizi tunaenda kwenye valuation ya klabu. Hawa valuation ya klabu yao unaijua?
Yupo mwana Simba hapa naona.
Huyu mwana Simba gani bwana unaniletea? Mimi nimekuuliza namba kampuni ya nani nitajie.
Una namba ya kampuni?
Akinitajia nitaendelea naye.
Una namba ya kampuni?
Nitajie namba ya kampuni ya Simba.
Ukitaja ndio unaendelea.
Nisikilize kwanza.
Simba
Kwa sababu mwenyekiti
Ngoja
ibadilike kuwa kampuni.
hawezi kulopoka na wewe.
nina hoja kidogo tu.
Na wamesema wanayo kampuni sijui Simba Limited, si wanayo? Watutajie namba kampuni yao.
Na hoja kidogo tofauti na hiyo.
Anabadilisha hoja.
Anabadilisha hoja sasa.
Na hoja kidogo.
Kama anabadilisha hoja tuendelee na mada nyingine.
Anabadilisha hoja, rudisha maiki. Rudisha maiki.
Kama anabadilisha hoja tuendelee na mambo
Ndio maana
Unaendelea na maneno mengine.
mengine.
nikasema
Hakuna kola ataweza kanitajia mimi hicho kitu Jafeti. Sio leo, sio kesho, sio jana wala juzi. Hayuko kolo huyo.
Jafe, mimi naomba nitoke huko.
Nitajie namba ya kampuni niendelee.
Naomba nitoke kwa kidogo.
Taja namba kampuni kwanza.
Sauti zinanasa hapa.
Taja namba ya kampuni.
Nimeomba nitoke.
Taja namba kampuni kwanza.
Nimeomba nitoke kwanza huko.
Taja namba ya kampuni.
Unatokaje?
Wewe ada yako wanachama wanalipa.
Nimeomba nitoke huko. Nina hoja kidogo tofauti na hiyo.
Wewe ada yako wanachama wa Simba wanalipa.
Ngoja mwanachama. Kwanza mwanachama.
Iko hivi.
Ngoja kwanza. Wewe si Simba, baki mimi hujavaa jezi, sijakujua kama kweli Simba au Yanga.
Nisikilize
Hujavaa jezi, sijakujua kama Simba au Yanga.
Jafet.
Nitajie kwanza wewe wanachama wako.
Naungana na ndugu yangu hapa kulingana na jinsi alivyokuwa anaongea. Icon ya mpira wa Tanzania ni Simba Sports Club. Si unanielewa eh?
Unaona matatizo haya.
Nikizungumzia icon ya Simba kwamba Simba ndio icon ya mpira wa Tanzania kwa
Anakuja kwenye hoja dhaifu kabisa ambazo hazieleweki.
Dosa mbona kasonya?
sababu naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize.
Wewe mwanachama wa Simba.
Tunaporudi katika mafanikio ya mashindano ya ngazi ya CAF.
Kwanza wewe mwanachama wa Simba. Wewe mwanachama. Wewe mwanachama wa Simba.
Nisikilize basi. Naomba nisikilize.
Simba anakusikiliza ujue kwa sababu ndio hicho
Ukitaka hata kadi nitakupa.
Subutu.
ninachokitaka.
Namba
Ehe, basi
Toa.
10,000.
subiri basi sasa.
Mwenyekiti namba 10,000.
Toa.
Ngoja basi.
Namba 10,000 akitoa kadi.
Toa.
Namba 10,000.
Ngoja basi.
Toa tumalizane.
Namba 10,000 akiwa na kadi.
Yaani tunazungumza hapa wanachama.
Simba kuna mwanachama kiatu.
Sina shida 10,000.
Mimi
Simba kuna mwanachama
Sina
nazungumza mwanachama.
kiatu.
Hii mali yangu hii.
shida ya hela. Sina shida ya hela.
Mimi mali yangu hii hapa. Toa kwanza mali.
Sina mimi shida ya hela.
Toa mali.
Iko hivi.
Mimi nakutambuaje wewe Simba?
Nasema hivi.
Saizi hapa.
Leo tunapoizungumzia Simba katika mashindano haya ya ngazi ya CAF.
Adunduka bwana. Huyu dunduka bwana.
Tukirudi katika mafanikio haya ambayo tunaiona ndani ya miaka 5 iliyopita, mimi nakupa statistics ambazo zipo.
Simba, Hassan Dalali, Kaduguda, ndio tunajua sisi.
Sawa? Leo tunaposema leo tunafanikiwa Tanzania katika mashindano ya ngazi ya CAF, tunafanikiwa kwa sababu ya namna tulipotoka na tulipo.
Uje. Sasa nataka pointi, sikiliza mechi Yanga.
Tukirudi kabla Simba hajachukua ubingwa miaka 4, ambao sasa Yanga nao miaka mingapi?
Pointi Yanga ndo ana nyingi. Wewe vipi? Unaongea nini?
3. Sasa rudi miaka 4 ambao Simba alichukua. Sawa eh? Alafu toka hapo rudi
Sasa hapa anahoji nini?
Kwa nini
kipindi cha utawala wa
Mimi unaona anahoji nini?
minne?
Manji.
Kwa nini minne? Kwa nini minne?
Nisikilize basi.
Wewe mliwapo minne.
Acha wazungumze.
Ninarudi mafanikio ya
Kwa nini minne? Kwa
Yaani kuna vitu huwezi
sisi
nini minne?
ukapata unachotaka.
kufanya vizuri katika mashindano ya ngazi ya CAF.
Kwa nini minne?
Godi amekuja hapa kwa sababu ya kadi ya
Kwa nini minne?
Narudi kwa nini tumefanya
wanachama.
Kwa nini minne?
vizuri.
Wewe unaona kuna ajenda nyingine ya mechi
Nisikilize basi. Nisikilize.
Yaani Simba ina miaka minne.
au jiongeze?
Godi iko hivi.
Ngoja tukubaliane, Simba ina miaka minne duniani.
Haina miaka 4.
Haya, kwa nini minne?
Ndio ninarudi kwenye hoja.
Kwa nini minne?
Narudi kwenye hoja. Hoja yangu kimsingi ni hivi.
Haya, rudi.
Yanga wakati anachukua ubingwa kipindi cha Manji, sawa, akiwa mwenyekiti na akiwa mfadhili wa nani?
Ngoja niwaache tu wamalize.
Wa Yanga.
Haya.
Yanga alikuwa bingwa mara 3 mfululizo. Lakini shehe, nataka nikwambie, Yanga kuwa bingwa mara 3 mfululizo kama bingwa wa nchi, Yanga kuweza kufanya vizuri katika mashindano haya.
Sio story kwetu. Na wala sio story, sisi kwa mabingwa mara tano mfululizo, hiyo sio story.
Sio, umeelewa? Ametoka katika klabu bingwa na kuangukia kwenye nini? Kwenye shirikisho. Unanisikiliza? Yanga kaangukia katika mashindano ya shirikisho.
Njoo wewe hapa, njoo, njoo.
Nini alichokileta kwa taifa?
Njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa.
Nini alichokileta kwa taifa?
Sasa unapiga kelele za nje za nini?
Si unanielewa?
Njoo hapa.
Nini ambacho Yanga alikileta kwa taifa?
Njoo hapa.
Hakuna. Hakuna ambacho Yanga alikileta kwa taifa.
Njoo hapa. Sasa kama uyawezi kaa pembeni.
Lakini angalia Simba baada ya kuchukua ubingwa, Simba baada ya kuja kuchukua ubingwa 2018 19,
Wewe uyawezi, tuachie sisi.
Basi ngoja nimalize hapa afu nikurudie.
sawa, 19 20, 20 21, si unanielewa Jafet? Tayari Tanzania tunakwenda kuingiza idadi ya timu ngapi? Ya timu 4. Ndio maana leo narudi nasema Simba ni icon ya mpira wa Tanzania katika mashindano ya CAF.
Ngoja nimjuze.
Si unanielewa?
Ngoja nisikilize Jafeti.
Simba ni icon katika mashindano ya CAF.
Ngoja nimjuze.
Ah, tulia.
Ngoja nimjuze. Katika mpira wa Afrika huu kuna vitu havijui. Mpira wa Afrika unapitia mabadiliko mengi. Ndio maana nimemuuliza Simba wana miaka minne. Kakataa Simba haina miaka minne.
Nimekujibu Simba haina miaka 4. Ndio.
Anatakiwa atoke tangu mpira tulipoanzisha vilabu vyetu na mpira wa kafu namna ambavyo umebadilika kwenye mabadiliko yake. Mpira wa Afrika sawa, 69 69 68 Yanga acheza robo finali ya Afrika, mashindano ya CAF. Yaani hayo unayoona sasa hivi ni kulingana na mabadiliko yanavyoenda ya mpira wa Afrika. Mpira wa Afrika mpaka kufikia 98 98 ambayo unaiona Yanga imecheza Katika makundi mawili tunasema ilikuwa ni robo finali kwa sababu zilikuwa ni timu nne nne. Si unaelewa? 98 juzi tunajua ulikuwa na umri wako na unajitambua vizuri.
Vizuri nakumbuka.
Mara ya mwisho 98 mashindano yakabadilika tena kutoka kwenye makundi ya robo finali kwenda kwenye hatua ya makumi ya group stage kwenda timu 16 ambayo sasa hivi unayaona anacheza timu 16. Ongezeko la timu kutoka katika hatua za kawaida kwamba mtacheza kundi linatoa timu moja kwenda hatua ya robo finali, sasa hivi zinatoka timu ngapi? Mbili. Hiyo imetoka, mpira umebadilika, sio tu kwenye vilabu vya kawaida.